Mtazamaji, vita vya ubabe wa siasa vimeibuka katika kaunti ya Kirinyaga kwenye malumbano ambayo sasa yako baina ya Gavana Waiguru na mwakilishi wa kike wa kaunti hiyo Wangui Ngirici. Andrew Ngirici ambaye ni mumewe mwakilishi huyo wa kike amezindua kikosi cha uokozi nyakati za dharura kuenda sambamba na zile huduma ambazo sasa zinaendeshwa na serikali ya Gavana Waiguru. Ngirici amesema kwamba ametenga shilingi bilioni 2 na kujenga kituo cha afya hususan kwa huduma za wanawake wajawazito katika kaunti hiyo. Kituo hicho kinalenga kuwahudumia wananchi katika kaunti ndogo za Ndia, Gichugu, Kirinyaga na kati ya Mwea, hatua ambayo yamkini haijapokelewa vyema na upande wa Gavana Waiguru.
Na ndipo mimi nasema usisikie nimesema nimeweka kitengo ya shilingi bilioni 2 ukafikiri nimekosea. Najua kuna milioni 2, kuna milioni 20, kuna milioni 200 na kuna bilioni 2. Na hiyo yote nimepita, nimetanja shilingi bilioni 2. Kwa hivyo usiwe na uoga. Na nikasema juzi, mwenye nguvu mpishe Bwana. Tumeipangia na tunaiendesha na tuko na ukweli na Mungu anajua itawezekana. Ni ile kitu inaitwa free maternity kupitia kwa Ngirici and Sons Rescue Team. Governor ina senator, ina women rep, ina MP na ina MCA. Wapatiwe nafasi na wao wachape kazi yao.